Shalom. Wangapi tena wana amani? Hapa mimi naona watu, sioni mtu. Ukiniuliza huyu ni nani sijui. Bwana asifiwe. Lakini ninavyoona naona kuna watu hapa. Amen. Unajua jicho moja likifa na lingine linafanyaje? Linapata udhaifu fulani. Bwana asifiwe. Na kila jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ukiniona niko hapa ni kwa neema ya Mungu kwa siku ya leo. Na nilisema hivi, nitapambana na shetani hataweza kuniua, mimi ndo nitamuua.
Makofi kwa Yesu, haleluya.
Juzi nilitoa ushuhuda hapa kwamba nimebiringita ndani ya bajaji. Bajaji nilikuwa nimepakiri biringiti ligongwa, nikawa nimegongwa mbavu hapa na mkono, Mungu akanitumia malaika akaniponya. Sikuenda hospitali. Bwana asifiwe. Dakika hiyo hiyo nilipona na nilikuwa nimeumia sana. Haya, jana natoka nyumbani, jana ilikuwa ni Jumamosi. Ile siku ilikuwa ni Ijumaa. Sasa jana ilikuwa ni Jumamosi. Natoka nyumbani naenda kazini. Nilipofika sehemu inaitwa Container kule Njiro, haisi tuliokuwa tumepakia iligongana na gari nyingine. Mimi nilipokuwa nimekaa nikaona kifo, nikaona mauti, lakini Mungu akaepusha tukatoka salama. Bwana asifiwe. Nikajua ni mafatilizi yanayonitafuta mimi. Sasa shetani akasema wewe hujanijua. Yesu umejifanya mjanja, unajua kukemea kwa jina la Yesu asubuhi. Ngoja tukutane saa 7. Kaenda kazini, nikafika pale. Mimi niliwaambia mimi nimesomea mapishi. Bwana asifiwe. Hata kama hujanialika nije nipike kwako, utanialika tu. Maana mimi nina mapishi ambayo hujaiyaona. Maana mimi nimesomea mapishi ya Ufaransa, mapishi ya Ulaya. Bwana asifiwe. Ya Kifaransa ndo nimesomea mimi. Kwa hiyo ikawa niko ofisini nafanya kazi zangu. Ghafla ilikuwa saa 7, gesi lilipuka. Nilikuwa na wageni pale kazini, ndio ninawaandalia mambo mazuri, gesi ikalipuka. Ilipolipuka nikapoteza kwanza fahamu. Niko mwenyewe. Najua wageni lazima, hauwezi kupika wageni wako hapo, unapika ili baadaye waje ndo nanili wafanye mambo yao. Sasa mimi nilipopoteza fahamu pale jikoni kulikuwa kuna vitu vingi. Sasa nimepoteza fahamu nikalala chini, gesi imelipuka inawaka, vitu vyote vinawaka, na kulikuwa kuna frampena ambayo nilikuwa natengeneza chips. Na kulikuwa kuna kuku ambazo nilikuwa nataka tena nifanye. Sasa ile frampena sasa gesi ilivyolipuka na ile mafuta nikafanyaje? Nikaambatana vyote kwa pamoja. Bwana asifiwe. Kumbuka nimezimia. Vikaambatana vyote. Sasa ule moto wa gesi na moto wa mafuta ukazagaa chumba kizima. Vitu vyote vikaanza kuungua. Vitu vyote, sema vitu vyote. Na mimi nimelala naungua mkono. Sielewi mimi, sijui naungua, mimi sijui niko wapi. Ndio hivyo nimezimia sijui, lakini nafanyaje naungua. Haya. Hii sura unavyoiona sijui iliungua saa ngapi. Wewe fikiria mpaka naungua sura huku kote. Sura inaungua. Unafikiri kwa ni hali ya kawaida? Kwa hiyo mimi sina maneno mengi. Mahali nilipotoka jana, kama jana nilitoka hai, sitakufa. Na wewe hutakufa. Nilienda Mount Meru madaktari, nilienda emergency, maana nilikuwa nina maumivu makali sana. Nilipelekwa na mabosi zangu emergency hapo Mount Meru, maana walikuwa wamepata pressure sana. Nilipofikishwa pale, nikaingizwa moja kwa moja. Madaktari wanakuja kuniangalia, napiga inatetemeka, yani maumivu ni makali. Huu mkono uliungua usione hivi. Hapa nikifungua utafunga macho utakimbia. Mkono uliungua wote, yani nyama ziko juu. Bwana asifiwe. Na hapa kwenye kiganja hapa nyama zimetoka, hazipo. Haleluya. Nacheka mimi silii. Anajua nitapona. Madaktari wakaja wakaniangalia, wakanishughulikia. Uzuri moja ni kwamba nilitibiwa ki private. Haleluya. Kwa sababu nilikuwa na watu wakubwa. Nilitundikiwa madripu sijui sita, sikumbuki zilikuwa ngapi, nyingi sana. Nilidungwa masindano mengi sana. Bwana asifiwe. Maana mguu hapa ulikuwa haufai. Mguu ulivimba ukawa kama hii koti hiyo sofa. Kwa hiyo Madaktari walishangaa wakaniambia, sasa wewe ni wa kulazwa. Mimi kwanza hospitali nilikuwa sijielewi, lakini walivyonitundikia zile drip, baadaye nilikuja yale maumivu yalipopungua nikapata fahamu. Sasa ndo wanajadiliana na mabosi zangu, wanasema huyu alazwe, tumwangalie kwenye nini, kwenye macho. Maana leo ilikuwa ni Jumamosi na nilikuwa ni saa nimelazwa pale kuanzia saa 7 mpaka saa 1 usiku. Sasa wananiambia ulale hapa, nikasema mimi tangu nizaliwe sijawahi kulala hospitali na sitakaa nilale wapi? Unajua madaktari wewe unawajua walivyo na viherehere, huwezi kukataa kitu. Bwana sifiwe. Mimi nilikataa na ninakemea, mimi silali kwa hiki kitanda, maumivu yameshaisha, kwani nauma nini tena? Bwana sifiwe. Haya macho nayo yatapona yenyewe. Tukapambana na madaktari, baadaye wakaniambia nenda tu, kwa sababu wakaongea na mabosi zao wakasema huyu hataki kulala hapa, mwache aende. Maana nilikuwa napiga mahesabu, mimi nilale Jumapili, Jumapili nilale hospitali, alafu kazi ya Mungu namwachia nani? Nikasema hata kama siwezi lazima nitaenda. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikwambie kitu fulani hivi. Hii madhabahu mimi kwa kawaida hapa nilikuja kama mgeni, lakini sasa hivi nimekuwa mwenyeji. Nakumbuka neno mtumishi aliongea, mtumishi Simoni Mto, sijui ndio yule kule. Monica, mtumishi wa Mungu Monica alisemaje wakati tunaingia? Alisema nyie hamtakaa mtoke tena hapa. Sijui anakumbuka. Sasa mimi nilikuja kama mgeni, tunakuja kuimba kama tunakoenda sehemu zote, lakini hapa nimeshakuwa mwenyeji. Ndio maana na sadaka yangu ya shukrani nitakuwa naitoa hapa, kwa sababu neno ambao mchungaji anatutamkia ni la kuokoa maisha yetu. Isingekuwa hii madhabahu jana, mahali nilipotoka ukipafika, mabosi waliingia kwa kile chumba akaniambia, wewe ndio umetoka hapa. Ile usiku aliponirudisha kazi, nikamwambia ni mimi. Hawakuongea neno lolote. Bwana sifiwe. Kwa hii madhabahu inaponya. Ndio maana nikasema nitoe sadaka yangu ya shukrani. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Maneno unayotuhubiria hapa, matamko unayotutamkia hayaendi bure, na Mungu awabariki. Mimi niko mzima, mniombee kesho narudi hospitali wanichunguze macho, waangalie ni shida gani, maana niliungua hadi ndani. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Nyosha mkono wako huko mbele tu, alafu tamka neno la uponyaji juu yake. Speak a healing miracle upon him. Mungu wetu ana macho ya ziada, Mungu wetu ana ngozi ya ziada, ana kila kitu that is an extra. Amekwambia kitu ambacho shetani alikuwa amekusudia amalize kabisa. Sasa nataka utamke neno juu yake ili anapofika kesho hospitalini, every complication ambazo shetani anataka juu yake, kesho afike awe salama. Father, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, tazama mtumishi wako Mungu, nasema asante kwa ajili ya kuniepusha na ile ajali ya moto. Kwa neema na nguvu ulionipa, ninaamuru sasa, ninaumba a new cornea, ninaumba a new pupil upon his eyes katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Chochote ambacho kina complication kwenye macho yake, e Bwana, naachia neema ya nguvu ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo. I create a miracle upon his eyes in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Chochote ambacho akioni kwenye macho yake, Baba, naachia neema kuanzia sasa, ataweza kuanza kuona kawaida katika jina la Yesu Kristo. Na ngozi yake e Bwana, natangaza ikarejee kama mtoto mdogo katika jina la Yesu Kristo. Na kila kusudio la uovu uliopangwa juu ya maisha yake nalivunja katika jina la Yesu Kristo. Haina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kaka huyu atakufa bali ataishi kutangaza wema wa Bwana juu ya maisha yake katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen.